Mapato hayo kwa mujibu wa Wizara ya Fedha inasema kwamba hii inategemea na mwenendo wa viashiria vya uchumi pamoja na jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukuliwa hapa nchini. Lakini pia jambo jingine pia ambalo linatokana na ukusanyaji wa mapato haya ni kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mji ni tulivu kweli kweli. Na muda mchache utafika hapo katika roundabout kuona, kwa sababu hii ni bajeti ya wananchi. Bajeti ya serikali maana yake ni bajeti ya wananchi. Lakini pia kwamba bado niendelee kudadavulia namna bajeti hiyo inavyopatikana, ni kwamba sehemu kubwa ya bajeti hiyo ambapo ni zaidi ya 70% inagharamiwa na mapato ya ndani ambayo yameongezeka kwa 10% kwa mwaka huu, 10.0%. Serikali imesema itaendelea kuweka msukumo na jitihada za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuwa ndio chanzo chenye uhakika na kisicho na masharti hasi katika kugharamia bajeti ya serikali. Sasa tutazame sura ya bajeti ya mwaka, kwa sababu bajeti ya mwaka huu maana yake inatokana na ile ambayo imetokana na mwaka uliopita, ambapo mwaka huo huo uliopita waziri huyu Dr. Mwigulu Nchemba akiwasilisha bajeti hiyo mwezi kama huu mwaka uliopita, hasa bajeti hiyo ilizingatia mafungu makubwa mawili ya fedha ambazo zilitengwa ikiwa ni pamoja na ulipaji madeni na uendeshaji wa shughuli za utawala. Ambapo sura ya bajeti hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba shilingi trilioni 6.31 zitatumika kulipa deni la taifa. Unavyoona nilikuwa nakwambia mji kwa kweli ulikuwa umetulia, lakini hapa sasa watu wameanza kuchangamka na baadhi ya wananchi hapa wanapiga makofi kushangilia, wananchi wanashangilia, na waziri wa fedha hapa Dr. Mwigulu Nchemba ametoa kile kibegi ambacho ndani ndio kina taarifa kuhusiana na bajeti kuu ya serikali ya mwaka huu wa 24/25. Lakini wananchi
Mtazamaji wa Bunge TV, anayeingia sasa ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja